Raha ya milele umpe Bwana, pumzike kwa amani. Mhashamu Askofu Mkuu, Mababa Askofu, mama yetu mzazi wa Padre Yona, Padri, Mtawa na walei wote na waombolezaji. Msiba huu kwa kweli umetukuta kwa ghafla. Ameugua kwa miezi mitatu tu, kwa haraka sana. Madaktari kama walivyotuambia ugonjwa wa kansa. Basi aliyapokea vizuri, na sisi tuliopewa taarifa na madaktari tunapata ishara ya mtu wa imani. Wiki moja kabla ya kufariki, pamoja na kwamba alikuwa akiungama mara kwa mara, wiki moja kabla ya kufariki aliomba maungamo na akapewa na padri maungamo, na aliona kweli ni msalaba. Kwa hivi alitamani mbingu, na tuna imani kwamba yeyote anayetamani kufikia uzima wa milele Baba atampatia. Binafsi kama sekretarieti ya Baraza la Maaskofu tunawashukuru maaskofu kwa kuruhusu pia Padri Paul Stephen Chobo ambaye alitumia muda wake mwingi sana, sio mchana sio asubuhi, kumhudumia. Huyu ni padri ambaye ni daktari wa magonjwa ya kibinadamu. Baba Padri, nakuomba uje utoe neno baadaye kidogo. Lakini pia binafsi nakumbuka kwamba Yona alikuwa mseminari wa kwanza wa jimbo la Singida kutumwa kwenda kusoma nje ya Tanzania, na mimi niliyemfuata tarehe 10 Jumapili Julai 1994 uwanja wa Fiumicino. Yona alifika kunipokea na mimi nikiwa nimeenda. Alinilea vizuri kama aliyekuwa amenitangulia. Ameacha pengo kubwa ambalo binafsi nafahamu umuhimu wake na vipaji vyake. Alikuwa ni mtu anayependa kuwa na ushirikiano mzuri na watu. Wametuma salamu za rambirambi Baba Askofu, mapadri ambao na wengine ni walei waliosoma naye kwenye ile seminari ya Baba Mtakatifu ya Collegio Urbano Roma, kwa wanakusanyika wa seminari toka dunia nzima. Lakini kwa Tanzania wamekutumia pole Baba Askofu Padri Edgar Mbegu, Padri Paulinus Rutaiwa, Padri Christopher Dino ambaye yuko na sisi hapa, Padri Charles Miela, mkuu wa wilaya Michael Masala yuko huko Kigoma, na wengine wengi. Wamesema pole sana, hao walikuwa waseminari wote huko Roma. Lakini nye pia nafasi hii kutambua pia uwepo wa katibu mkuu wa Wizara ya Ustawi wa Jamii Dr. John Jingu ambaye ni mwanaparokia wa hapa. Samahani mheshimiwa, nakuomba popote ulipo. Asante sana. Baba Askofu Edward Mapunda, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Askofu Thaddaeus Yuda Ruwa'ichi, alipotutuma sisi kufanya kazi kule, ametuma pia salamu za rambirambi, nitaziwakilisha kwako punde. Lakini Baba Askofu Mkuu, kiongozi wa ibada, Ninaomba nimruhusu Padri Chobo, mkuu wa idara ya afya ya baraza, ambaye pia ni daktari aliyetumia muda mwingi kumtibu. Lakini pia tunashukuru sana kwa upendo wa kijana ambaye alimjali padri kwa huduma zote mnazozijua za mgonjwa ambaye hawezi kunyosha mkono. Huyu anaitwa Emmanuel Mwakitalu. Na kuomba popote mame Emmanuel Mwakitalu alitokea parokia alipokuwa anahudumia.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.